Jiandae Mheshimiwa Ndigo, jiandae Mheshimiwa Kwagilwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru pia kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia kwenye mapendekezo ya mpango 2024 na 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejipa nafasi ya kusoma hotuba zote mbili za waheshimiwa mawaziri ambazo wamewasilisha hapa leo, na mimi nikasema basi nijipe nafasi niweze kuchangia kwa maana ya kulishauri taifa letu. Nilipata nafasi ya kuchangia na wakati nachangia nilionyesha umuhimu wa chuma kilichopo Mchuchuma ikiunganishwa na bandari yetu ya Mtwara. Nashukuru serikali imefanya maendeleo na sasa hivi tunaambiwa kwamba kule Mchuchuma wameanza kulipa, Mchuchuma pamoja na Liganga wameanza kulipa fidia ili wale wananchi waweze kuondoka eneo lile kwa ajili ya kuendeleza huu mradi. Lakini nataka nishauri kwenye jambo hili kwamba mpango wa sasa wa serikali ni kuona kwanza tunachimba makaa kadiri ya taarifa ambayo iko mbele yetu. Na wakati ule nachangia mwaka 2016 nakumbuka nilisema nchi yetu imekuwa inapoteza pesa nyingi sana za kigeni kwa ajili ya kuexport chuma ili kije kuweza kujenga na kufanya matumizi mbalimbali, kwa sababu nchi yetu imekuwa inakuwa kwa kasi, kwa hiyo shughuli nyingi za ujenzi zinafanyika. Kwa hiyo tuna import nondo nyingi sana, lakini pia karibia asilimia 90 au 85 ya chuma chote ambacho kimetumika kwenye ujenzi wa SGR kimekuwa imported. Kwa hiyo tafsiri yake tumeondoa forex nyingi sana kupeleka nje, wakati kimsingi nchi ambazo zinaendelea au zilizoendelea kabla ya kutekeleza miradi mikubwa ambayo kwa vyovyote vile itapoteza pesa nyingi sana za kigeni, wanaanza kuangalia kwanza resources walizonazo wao ndani. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, kama nchi tungeanza kwanza kuextract chuma cha Liganga ili kiweze kutusaidia kwenye kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo reli hii ya SGR ambayo tunaisema sasa hivi, lakini pamoja na ujenzi maeneo mbalimbali yanayoendelea ikiwa ni pamoja na majengo ya serikali. Kwa hiyo bado nasisitiza kwamba tunayo makaa ya mawe maeneo ya Ngapa kule Mbinga na maeneo mengine ambayo kwa sasa hivi yanachimbwa na hatujaweza kufikia hata asilimia kubwa kama ambavyo yanahitajika. Lakini nashangaa kuona sasa serikali inataka tena kwenda kuchimba makaa ya mawe Liganga badala ya kutafuta kwanza mwekezaji wa chuma ambayo hatuna kabisa huo mradi hapa Tanzania, ili mwisho wa siku chuma hiki kisapoti pamoja na kupunguza export ya kwetu. Jambo nyingine mheshimiwa, sijaona msisitizo mkubwa sana kwenye swala la LNG. Natambua kwamba Lindi tuna mradi ambao unakwenda kutekelezwa karibuni, lakini ili kutekeleza huu mradi wa LNG ambao na wenyewe ndio kwenda kutusaidia kupunguza matumizi makubwa ya forex kwa ajili ya kuagiza mafuta kutoka nje, lakini pia sasa hivi gesi kubwa tunayotumia Tanzania tunaagiza nayo kutoka nje, wakati kimsingi bomba letu la gesi linalotokea Lindi kwa maana ya mkoa wa Mtwara na Lindi linatumika sio zaidi ya asilimia 10 tena kwa kuzalisha tu umeme kwenye eneo la Kinyerezi 1 na 2, pamoja na kwamba hata sisi watu Mtwara tuna shida kubwa sana ya umeme. Kwa hiyo tunategemea tuone serikali inaacha kutaka kuagiza sasa gesi pamoja na mafuta kutoka nje na kuweka nguvu kubwa kwenye kuimarisha huu mradi wa LNG Lindi kupitia Wizara ya Nishati, kazi ambayo inaendelea sasa hivi, lakini utekelezaji wake basi uharakishwe. Ushauri wangu kuhusu swala la Liganga na Mchuchuma linakwenda sambamba na kuikumbusha serikali kwamba serikali hii iko kwenye movement, iko kwenye mwendelezo unaoendelea. Sasa hivi tuko kwenye awamu ya sita ambayo tuko nayo sasa hivi. Lakini mtakumbuka mradi mkubwa wa Mtwara Corridor ulipigiwa sana chepua na Mheshimiwa hayati Mkapa wakati huo kwenye serikali ya awamu ya tatu nakumbuka. Lakini ukija kuangalia yanayotokea sasa hivi kama Mtwara Corridor imekuwa abandoned. Yaani utekelezaji wa miradi ile ambayo ilikuwa inakwenda sambamba na maboresho ya bandari ya Mtwara, maboresho ya uwanja wa ndege wa Mtwara hayawi serious namna hiyo. Kwa hiyo nataka nishauri serikali, na siku moja hapa Mheshimiwa Bishop Gwajima alishauri kwamba tunapokuwa na nchi kama nchi yetu Tanzania, nchi inayokuwa, lazima tuhakikishe tunapoleta hii mipango inakuwa ni ya muda mrefu. Tuseme tunajadili mipango ya miaka 50. Kwa hiyo kila rais atakayeingia kwenye uongozi wake hakikishe kwanza anatekeleza yale tuliyokubaliana katika mpango wa maendeleo wa taifa, badala ya kuwa na mpango wa miaka mitano mitano ama mpango wa miaka sita sita, kiasi kwamba kila rais anapokuja basi anakuwa na vipaumbele vya kwake anavyofikiri kwamba ndio mambo ya msingi ya kuyafanya. Lakini katika hali ya kawaida Bandari ya Mtwara kwa mfano, sasa hivi serikali imewekeza pale pesa nyingi sana kwa ajili ya kuona ile bandari inakuwa, lakini matumizi makubwa ni kusafirisha makaa ya mawe kwa kiasi kidogo, na makaa ya mawe haya yanaletwa na maroli, yanaleta athari za kuharibu barabara zetu, ambayo serikali karibuni itaingia gharama kubwa ya kufanya marekebisho ya barabara kutoka Songea mpaka Mtwara, lakini pia kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tukumbuke kwenye huu mpango wa Mtwara Corridor kulikuwa kunatajwa habari ya reli ya kusini. Sasa mheshimiwa, wakati unakuja kuhitimisha kwenye jambo hili, utueleze mkakati wa kuwa na reli ya kusini bado upo ama serikali wameamua kuuacha na unafanya mikakati mingine? Kwa sababu kuna watu wengi ambao ukitokea ukanda wa Mtwara mpaka kufika Songea, eneo lile ambako inasemwa reli ya kusini itapita, watu waliwekewa X mpaka Peramiho, nakumbushwa hapo na Mheshimiwa Jenista, watu waliwekewa X kwenye majumba yao, kwa maana ya kwamba nyumba hizi zitavunjwa kwa ajili ya kupitisha reli. Ni zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 20 sasa hivi mradi huu hautekelezwi tena. Sasa tunataka tuone serikali itueleze kwamba mkakati ule wa kuwa na reli ya kusini inayoanzia Mchuchuma na Liganga mpaka bandari ya Mtwara bado upo au serikali wameuacha? Na kama bado upo basi tuone kwenye vitabu, kwa sababu kimsingi tunataka tuone watu wetu ili waweze kuendeleza maeneo yao, lakini pia tupate matumizi makubwa ya bandari yetu ya Mtwara, kwa sababu sasa hivi sisi kama wabunge
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
tulikuwa tuna
Mheshimiwa Mwambe, kuna taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu nimpige taarifa rafiki yangu na mbunge makini katika swala la kuleta mapinduzi huko kusini na kwa taifa. Ujenzi wa barabara ya kiwango cha zege, Mheshimiwa Mwenyekiti, inayotoka Lusitu kwenda Mawengi ambayo ilikuwa inalenga kwenda Mkomang'ombe kuliko na madini ya makaa ya mawe inaendelea kuhitaji kujengwa. Leo imepangiwa bajeti ya Itoni kuja Lusitu, lakini mwenyekiti, kutoka Mkomang'ombe kuja Liganga kwenda Madaba kwenda Songea ambayo ingetakiwa ijengwe kwa kiwango cha zege kama ilivyoanza kile kipande cha kwanza, hela kilomita zilizojengwa ni 50 tu mwenyekiti. Hatuwezi kwenda kwa kutarajia kufanya mapinduzi ya kutumia chuma cha Liganga kwa kwenda kwa kasi ndogo kiasi hicho, vinginevyo mradi huu utaendelea kubaki miaka mingine 20 30 ijayo.
Asante, asante Mheshimiwa Mwambe, taarifa.
shukuru sana sini hapa mzee wangu kwa taarifa hii nzuri, na mimi niungane na wewe kwamba hicho unachokisema pia kiwe kama sehemu ya mchango wangu, kwa maana ya kutaka kuboresha mchango wangu. Taarifa yako ninaipokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi bado nizidi kusisitiza. Kwa mfano sasa hivi sisi wabunge wa Mtwara tunakuwa tunabishana kila mara kuhusu matumizi sahihi ya bandari ya Mtwara, badala ya kufikiri kuhusiana na huu mradi wa Mtwara Corridor ambao jambo lingeweza kuongeza mapato nchi yetu. Sisi tumeng'ang'ana na kufikiri kwamba kusafirisha korosho inayotoka huko Tandahimba, Masasi na maeneo mengine ili kuweza kuboresha bandari yetu, kitu ambacho kinafanyika katika msimu wa miezi 3 mpaka 4 tu, ambayo haiwezi kusaidia na uwekezaji mkubwa uliofanyika pale na serikali. Nimeona hapa katika mpango wanasema wanataka sasa kuweka taa kwenye uwanja wa ndege wa Mtwara, na mimi niendelee kumsisitiza Mheshimiwa Waziri hapa kwamba umuhimu wa uwanja wa ndege wa Mtwara utaonekana wakati wa utekelezaji wa mradi wa NLG, na lakini pia tuangalie na umuhimu wa bandari ya Mtwara, kwa sababu kimsingi barabara kutoka Mtwara kufika barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Lindi mpaka Mtwara literally imekufa, inahitaji matengenezo makubwa sana. Kwa hiyo wawekezaji wengi kwa vyovyote watatumia uwanja wa ndege, lakini pia watatumia bandari ya Mtwara, na barabara hizi zinakufa kwa sababu ya matumizi makubwa ya barabara, kwa sababu tunakosa njia nyingine za usafirishaji. Kwa hiyo tumekuwa tunatumia barabara muda wote, kiasi kwamba barabara zetu sasa zimekufa, zinahitaji matengenezo makubwa kwa sababu ya kupitisha maroli makubwa ya simenti yaliyokuwa yanatoka kiwanda cha Dangote. Lakini na sasa hivi tunashuhudia barabara kutoka Songea kupitia Madaba, Tunduru, Masasi, Ndanda kuelekea Mtwara na yenyewe imekufa almost kwa sababu ya kupitisha magari makubwa yanayobeba mkaa kutokea Ngapa, Peramiho na maeneo mengine ambako wanachimba madini haya ya makaa ya mawe. Hii ni pamoja na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kwa vyovyote kama tutakuwa tumeconcentrate kwenye ujenzi wa reli ya kusini inayoanzia hayo maeneo niliyoyataja kufika Mtwara bandarini, kwanza tutajitahidi kulinda mazingira yetu, kwa sababu reli itakuja moja kwa moja mpaka bandarini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango wangu nitaleta mchango mwingine wa maandishi ambao uko more detailed, lakini niombe haya ya sasa myachukue na kuona namna ya kuboresha kwenye taarifa yako. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante kwa mchango mzuri Mheshimiwa Ndigo.